Dr. Emmanuel John Nchimbi alizaliwa tarehe 24 Desemba mwaka 1971 katika mji wa Mbeya, Tanzania. Amefanya safari ndefu na ya kipekee katika anga za kisiasa na kidiplomasia nchini Tanzania. Alianza masomo yake ya msingi katika shule ya msingi ya Oyster Bay, Dar es Salaam, kuanzia mwaka 1980 hadi 1986. Aliendelea na masomo ya sekondari katika shule ya sekondari ya Uru kuanzia mwaka 1987 hadi 1989 na kisha alisoma katika shule ya sekondari ya Sangu kutoka mwaka 1989 hadi mwaka 1990. Alikamilisha masomo yake ya sekondari ya juu katika shule ya sekondari ya Forest Hill, Mbeya kuanzia mwaka 1991 hadi 1993. Kwa masomo ya juu, alijiunga na taasisi ya usimamizi wa maendeleo IDM Mzumbe, Morogoro, ambapo alipata diploma ya juu katika utawala wa umma kuanzia mwaka 1994 hadi 1997. Dr. Nchimbi aliendelea na masomo yake katika Chuo Kikuu cha Mzumbe, ambapo alipata shahada ya uzamili katika benki na fedha kuanzia mwaka 2001 hadi 2003, kisha akaendelea na kupata PhD katika benki na fedha kuanzia mwaka 2008 hadi 2011. Dr. Nchimbi aliingia katika siasa mwaka 2005 alipochaguliwa kuwa mbunge wa Songea mjini na alishika nafasi hiyo hadi mwaka 2015 akiwakilisha maslahi ya wananchi wake katika bunge la Tanzania. Aliendelea kupanda ngazi za kisiasa kwa kuteuliwa kuwa naibu waziri wa habari, utamaduni na michezo mwaka 2006, akichangia katika sera za vyombo vya habari na utamaduni nchini. Baadaye alikalia nafasi ya naibu waziri wa kazi, ajira na maendeleo ya vijana kuanzia mwaka 2006 hadi 2008 na naibu waziri wa ulinzi na huduma za kitaifa kutoka mwaka 2008 hadi 2010, akilenga masuala ya ulinzi na usalama wa taifa. Mwaka 2010 aliteuliwa kuwa waziri wa habari, utamaduni, michezo na vijana na alihudumu katika nafasi hii hadi mwaka 2012. Katika kipindi hiki alichangia kwa kiasi kikubwa katika kuunda sera za vyombo vya habari na vijana. Baada ya hapo, Dr. Nchimbi aliteuliwa kuwa waziri mambo ya ndani ya nchi kuanzia mwaka 2012 hadi 2013, akiongoza masuala ya usalama wa ndani, uhamiaji na utekelezaji wa sheria. Uzoefu wake wa kimataifa ulianza mwaka 2016 alipochaguliwa kuwa balozi wa Tanzania nchini Brazil, nafasi aliyoshikilia hadi mwaka 2021, ambapo alifanya kazi kubwa ya kuimarisha uhusiano wa kibalozi kati ya mataifa hayo mawili. Baadaye aliteuliwa kuwa balozi wa Tanzania nchini Misri kuanzia Machi mwaka 2022 hadi Agosti mwaka 2023, akiwakilisha Tanzania katika Mashariki ya Kati na Kaskazini mwa Afrika na kupanua uwepo wa kidiplomasia wa nchi yetu. Mwaka 2024, Dr. Nchimbi aliteuliwa kuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, chama tawala cha Tanzania, akimrithi Daniel Chongolo. Uongozi wake katika nafasi hii umemfanya kuwa kiongozi muhimu katika kuongoza na kupanga mikakati ya chama kwa ajili ya mustakabali wa taifa. Tarehe 19 Januari 2025, Dr. Nchimbi aliteuliwa kuwa mgombea mwenza pamoja na Rais Samia Suluhu Hassan katika uchaguzi mkuu wa urais wa mwaka 2025 na hivyo kumuweka kama mchezaji muhimu katika siasa za Tanzania. Katika kipindi chote cha maisha yake ya utumishi wa umma, Dr. Nchimbi ameonyesha kujitolea kwa dhati kwa taifa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Uongozi wake unaendelea kutoa mchango mkubwa katika maendeleo ya Tanzania na bila shaka atakuwa na athari kubwa katika mustakabali wa nchi yetu. Yeye ni mume na baba, na familia yake inathibitisha uhusiano wake thabiti na asili yake ya Tanzania.